Asante. Kwa majina naitwa Priston Benson Nzunda, ni mwenyekiti wa mtaa wa Msinde, pia ni mkazi wa mtaa wa Nandanga kwa sababu ni mwenyeji asilia niliozaliwa mahali hapa. Nimeona mtaa wa Nandanga kama mwenyekiti mwenzangu Elisha Msomba hajatendea haki kwa sababu ameenda kusimamisha watu kwenye maeneo yetu bila ridhaa ya kwetu. Tunayo haki ya kusema haya. Ni kwa nini mtu aweze kusimama kwenye eneo langu kama mali yangu? Ni sheria gani inamruhusu huyu mtu? Na mwenyekiti gani alilionaje au sheria gani? Watuambie ukweli, sababu sisi ni maeneo yetu halali, tumelima mahindi, tunaendeleza kwa kila mwaka tukilima maharage kwa ajili ya kusomesha vizazi vyetu na watoto wetu. Sisi tunaonewa kwenye kata yetu ya Mpemba. Niombe mheshimiwa diwani na mkurugenzi wa mji wa Tunduma na mkuu wetu wa mkoa wa wilaya, hii kero afanye mkutano wa mtaa wa Nandanga ili kuangalia haki za Wanandanga zimefanyika nini. Vinginevyo mkuu wetu wa wilaya ambaye ni usalama wa mji wetu wa Tunduma aitishe mkutano kwa kutoa amri kwa mtendaji wa kata ili tufanye nini mkutano tuje tuseme ukweli, ni sheria gani au mruhusu mtu kupigwa picha kwenye eneo la mtu mwingine.
Kwa majina naitwa Isaac Mchingambuzi Mwampashi. Ni mkazi wa mtaa wa Nandanga ambao tuko kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, kwamba sisi hatujatendewa haki kwa sababu walivyokuja ilikuwa siku ya Jumamosi. Hivyo mwandishi wa habari, kama sisi wakulima tunaumia kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hili pamoja na nyie waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu haki yetu tunadhulumiwa. Hivyo sasa, kwa sababu hivyo serikali yetu ya mtaa wa Nandanga hawatujali sisi wakulima, maana yake wametudharau sisi wakulima kwamba si kitu, tunadhulumiwa mali yetu. Sisi wananchi wa Nandanga tuko kwenye mtaa, serikali yetu ya mtaa haiitisha mikutano, maana yake wametudharau sisi wakulima kwamba si kitu, tunadhulumiwa mali yetu. Malalamiko yetu sisi tunataka wale wenye haki, wenye maeneo ndo wapate hiyo pesa, sio mtu mwingine ambao hana eneo.
Kwa jina naitwa Hamisi Shida Moja Msukwa, ni mkazi halali wa mtaa huu wa Nandanga. Ni kweli haya maeneo tuliyapata kutoka na urithi wa mababu zetu kutoka miaka 74 baada ya sogea ya uhuru. Hili limetushangaza, ndio maana tunaomba waandishi wa habari pamoja na serikali iliyopo madarakani waweze kutufikiria kama wakulima, kwa sababu huko ndiko tunakolelea familia na kusomesha watoto. Lakini kitu kilichotushangaza ni baada ya serikali kuja kuleta watu na kuanza kuwapimia maeneo ambayo sio wahusika. Na hili limetuletea utata, kwa sababu hata tulivyohoji kwamba sasa inakoeje, tukaambiwa tunyamaze. Ni kwa nini watu wengine wasimamishwe kwenye maeneo yetu bila kutushirikisha?
Mimi naitwa Langbosi Nalianda Sichone, ni mkazi wa eneo hili toka kwa mababu mpaka na mababa, lakini nilishangaa siku ambayo wamepima bila ushirikisho wowote. Mimi siku ambayo walikuwa wanaandikisha, nilifika katika eneo la tukio. Baada ya kuhoji, nilihoji kwa mtendaji kusema mbona sijashirikishwa? Alisema nyamazeni. Baada ya kunyamaza akasema tutakuwa mazungumzo. Paka wiki mbili zimepita paka leo hii, mwandishi wa habari, sina taarifa yoyote na sijui kinachoendelea. Na eneo langu lilipigwa picha na mtu mwingine ambayo sio mhusika.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Msomba ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huu wa Nandanga. Nadhani kwenye taratibu za eneo lililochukuliwa kwa ajili ya mradi, mwanzoni lilikuwa linatumika kwa shughuli za ufyatuaji wa tofali, lakini baadaye tulipopata taarifa ya kuletewa mradi ambao huu mradi unahusu bandari kavu, lakini kwa eneo hilo limeombwa kwa upande wa kuwekeza viwanda. Tuliweza kuita wananchi tukawashirikisha habari hizi tukiwa pamoja na diwani wa kata hii ya Mpemba, tukawaelezea hali halisi iliyopo kwamba lile eneo tunataka kubadilisha matumizi kutoka kwenye ufyatuzi wa tofali tulete viwanda kwa ajili ya kutusaidia vile vile kimaslahi. Wananchi waliweza kulipokea hili jambo, walilipokea kwamba tunaupokea huu mradi. Basi taratibu zikaanza za upimaji wa eneo lile, Lakini kwa eneo lile ilionekana kwamba maeneo mengine linaingia kwenye makazi ya watu ambako wanatumia kwenye habari ya kilimo. Hao watu waliweza kuitwa, wale walio pembezoni mwa eneo la mradi waliitwa, walikusanywa mahali hapa. Siku iliyofuata wale watu ilibidi wasimame kwenye maeneo yao yale ambayo tuliwaomba kwamba mradi inatakiwa ufike, eneo la mradi inatakiwa lifike humu. Kwa wale watu walifika kwa kulipwa fidia na maeneo yao yalipimwa, wakapigwa na picha. Kwa hiyo kinachosubiriwa saizi ni ulipaji kwenye umiliki, kwamba waliosimama kwamba sio wamiliki halisi, ni wamiliki halisi, na yule ambaye ilionekana kwamba sio mmiliki halisi tuliweza kuwaita, kwa sababu baadhi ya maeneo yale ambayo wananchi wamesimama ni maeneo ambayo yalikuwa yanatumika na kuachwa, yanatumika na kuachwa. Kwa eneo moja unashangaa limetumiwa na zaidi ya wananchi wawili, watatu hadi wanne. Lakini baadaye baadhi ya wananchi tumekaa nao, mwingine alilitumia kaliacha, mwingine kaliendeleza. Walipokubaliana ndipo tulipata mtu wa kumpiga picha kwamba huyu ndiye mmiliki halali wa eneo. Tulitumia tu busara, hatukuweza kutumia sheria kwamba mtu alete nyaraka zake nini, kwa sababu ukitaka kuangalia wengi ni mashamba yale ambayo walipata tangia Sogea hadi muda huu wanayaendeleza. Kwenye swala la mikutano, ni kweli tumeapishwa sio muda mrefu, na kazini tumekabidhiana ofisi sio muda, lakini kiliitwa kikao cha halmashauri kuu ili kwamba waweze kuleta na kero zao.
Mimi naitwa Jimmy Mtawa, ndo mheshimiwa diwani wa kata hii ya Mpemba. Kwanza nimshukuru sana Rais kwa kutuletea uwekezaji mkubwa sana wa bandari kavu. Ndugu mwandishi wa habari, bandari kavu hii iko kwenye kata ya Mpemba na kwenye mtaa wa Katenjere. Lakini maeneo ambayo yanakwenda kuguswa na hii bandari kavu ni mitaa miwili. Kuna mtaa wa Katenjere, kuna mtaa wa Nandanga. Lakini mwandishi wa habari umeuliza swali kwamba kuna wananchi wanalalamika kwamba waliosimama kwenye yale maeneo sio maeneo yao. Mimi kama diwani wa kata husika, kwanza moja, kumbukwe sijapata malalamiko kutoka kwa mwananchi yoyote. Sasa nitoe ushauri wangu, mlango uko wazi, wananchi ni waombe kama jambo hilo lipo kwamba wao maeneo yale ambayo watu wengine wamekwenda kusimama sio yao, niombe wafike kwenye ofisi yangu, wanifikie mimi, tuangalie namna ya kuitatua hii changamoto.